Ni mkutano wa ujirani mwema ambao unakutanisha mikoa 10 katika manispaa hii ya Bukoba, lakini pia zipo kamati za ulinzi na usalama zinazotoka katika mikoa hiyo. Kikubwa ni kujadili masuala ya usalama, lakini pia changamoto mbalimbali za kimaendeleo. Na mwenyekiti wa mkutano huu ni mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri, ambaye anaeleza dhima ya mkutano hiyo.
Sasa hivi tunavyozungumza katika eneo la kanda ya magharibi na kanda ya ziwa, tunashughulika na kilimo cha pamba. Katika kilimo cha pamba tumepata matatizo makubwa sana, hasa kupitia mbegu ambazo hazioti, viuatilifu ambavyo haviui wadudu, wadudu wanaota vitambi. Sasa tukishakaa wakuu wa mikoa wote tukaanza kukabiliana na hali hiyo, akienda Mara ujua atapata matatizo kwa sababu atakuta mkakati ni ule ule. Akienda Simiyu atakutana na hali hiyo. Akienda Shinyanga, akienda Tabora, akienda Kigoma, akienda Katavi, akienda Kagera atakutana na hali hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kukabiliana. Na sasa hivi tuko katika kampeni kali ya kuhakikisha kwamba tunalima kilimo cha pamba kizuri. Tunao maelekezo ya serikali, kwa hiyo tuna hakika kwamba tutafanya vizuri kwa sababu tutabadilishana mawazo na wataalamu wetu tutakuwa wanakutana mara kwa mara kuzungumza na vitu vingine kama.
Hata hivyo, wakuu wa mikoa ambao wamehudhuria katika mkutano huu wameeleza changamoto mbalimbali ambazo zipo katika mikoa yao, lakini pia ni kipi ambacho wanatarajia kukipata kutoka katika mkutano huu.
Kwa tumekuja leo hasa kujifunza kwenye mambo haya ya uchumi, lakini kwenye ulinzi na usalama tumefanya kazi kubwa. Nyewe mtakumbuka Simiyu imekuwa na historia ya mauaji mengi huko nyuma, vikongwe, watu wenye ulemavu. Vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi kubwa. Tumetoka kwenye taswira ya matukio hata ya kihalifu kwenye vyombo.
Kwanza nataka niwe mzalishaji namba moja wa pamba Tanzania. Sio kwa sababu wakulima wangu ni wengi sana wanaozalisha pamba, ila kwa sababu nataka kuweka mafanikio ya sayansi na teknolojia katika uzalishaji wa pamba wa kisasa. Kwa hiyo mtakuwa wachache, lakini mtazalisha pamba nyingi.
Kitu ambacho Simiyu imefanikiwa, hata mkoa wa Geita unaweza ukafanikiwa. Na katika mizunguko hii pamoja na mada zinazotolewa, tunapata fursa ya kutembelea maeneo husika na kujionea harakati za kimaendeleo za kunyanyua uchumi wa watu wetu. Ninaamini tunakwenda na dira pia ambayo taifa na serikali inaelekea huko, kuwa na uchumi wa kati, uchumi wa viwanda ambavyo inahitajia kuwa na mshikamano mkubwa.
Katika mkutano huu mwenyeji wao ni mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, ambaye yeye anatumia fursa ya uwepo wa mkutano huu kuwaomba wawekezaji kujitokeza baada ya operesheni ya kuondoa mifugo katika mapori ya akiba yaliyopo mkoani Kagera.
Suala la majambazi na masuala ya majangili, hawa wote walikuwa wanajificha kwenye kichaka cha wafugaji kwenye mapori. Kwa hiyo baada ya kuondoa hii mifugo yote, hii wanyama wa mapori hao wanaendelea sasa hivi kuzaliana, kustawi kwa wingi. Kwa hiyo tulikuwa na wito sasa, hiyo ni fursa sasa wa uwekezaji, mahoteli, camping sites mbalimbali kwa ajili ya shughuli za utalii.
Kundi jingine ambalo limejitokeza hapa ni makamanda wa jeshi la polisi, ambapo kwa niaba yao kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Hamed Msangi anaeleza kuwa mkutano huu utasaidia katika kudhibiti masuala ya kiuhalifu.
Ukiangalia katika ukanda huu wahalifu wana staili ambayo zinafanana, kwa sababu wahalifu wa Mwanza ndio wanaweza kuwa ni wahalifu wa Simiyu, ndio wanaokwenda mpaka Mara, Tabora, wanakuteremka mpaka Singida, mpaka Kigoma kule. Na huu ukanda ambao tupo ukiangalia ni tuna mikoa ambayo iko mipakani. Kwa hiyo kuna wahalifu wa aina mbalimbali ambao unaweza ukiangalia.
Ufanyikaji wa mkutano huu hapa katika manispaa ya Bukoba unatoa fursa kwa mikoa ambayo imehudhuria kujifunza masuala kadha wa kadha ya maendeleo. Kutoka hapa katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam.